Asante kwa kuendelea kuwa nasi, karibu sana kwenye Mshike Mshike. Jina langu ni Kenedy Moses. Kuna mengi ambayo tunayo hii leo ya kukujuza kwenye uga wa michezo na burudani. Tuanzie kule Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam, ambapo hii leo Azam FC walikuwa mzigoni dhidi ya Singida Black Stars, wamefanikiwa kushinda mchezo huo kwa magoli 2-1. Sasa baada ya mchezo huo kumalizika, mwenzetu Alwatan Ramadhan Ngoda amepata wasaa wa kuzungumza na walimu wote wawili.
Ni alama tatu ambazo zinamaanisha kwamba Azam FC wanafikisha alama 27 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC baada ya ushindi wa magoli 2-1 ambao wanaupata hapa dhidi ya Singida Black Stars. Singida ambao wamekuja katika mchezo huu wakiwa wametoka kwenye michezo mitatu ambayo wamesaka matokeo ya ushindi, ikiwa mchezo wao wa mwisho ambao walitoka sare ya magoli 2-2 dhidi ya Tabora United. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, aliye pembeni yangu kwa sasa ni kocha Ramadhan Nswanzurimo, kocha wa Singida Black Stars. Kocha, imekuwa ni ngumu kama ambavyo ulitabiri kwamba ingekuwa ngumu, lakini kipindi cha pili mmecheza vizuri mno tofauti na mlivyocheza kipindi cha kwanza. Nini ambacho kilikuwa shida kipindi cha kwanza?
No, kipindi cha kwanza nategemea kama hata kwenye warm up niliwaambia wachezaji wangu walicheza, walifanya warm up, body language haikuwa nzuri. Nategemea kama huyu mpito tumepitia, nategemea kama wengine labda wajakubali kuachwa kwa mwalimu na nini, lakini all in all nikija kutizama kipindi cha pili na tuliona madhaifu yao, kwa kuwa ukiangalia kipindi cha pili palikuwa madhaifu fulani. Wakati tulikwenda ku dressing room tuliona mapungufu yao na tukafanyia kazi, lakini ukija kuangalia kabisa kipindi cha kwanza walitumudu kwa kuwa wenyewe walikuwa wanapita wanacheza na kwenye width. Wakati wacheza kwenye width, namba 7 wetu na namba 2 na namba 2 wake hawakuelewa kule, namba 3 na namba 11 hawakuelewa. So wakati walikuwa wanacheza na ile width ndio ilikuja ikatuumiza, lakini wakati tuliona hivyo tulikuja kucapitalize. Walikuwa na weaknesses zao zenye tuliingia, lakini tulichelewa sana kuingia kwenye mchezo. But big up kwa wachezaji wetu, nategemea kama mechi zinafuata tutafanya vizuri zaidi, kwa kuwa ukiangalia kipindi cha pili tukikamatia kwenye tulimalizia kipindi cha pili kwenye tunakwenda mbele tunaweza tukafanya vizuri zaidi.
Kila heri katika michezo inayofuata kocha.
Asante Wajina.
Shukrani Wajina.
Shukrani.
Huyo ni kocha Ramadhani Nswanzurimo akisema kwamba kipindi cha pili kimewapa matumaini kidogo, walau wanaweza kupata pa kuanzia kwenye michezo inayofuata, kwa sababu wamecheza kwa kiwango kizuri, na hii ni baada ya kuangalia wapi ambapo kuna udhaifu kwenye kikosi cha Azam FC katika kipindi cha kwanza walivyocheza, lakini hiyo haikutosha na haikusaidia. Lakini kocha Rachid Taoussi anafanikiwa kupata alama tatu nyingine ambazo zinawafanya kufikisha alama 27 katika msimamo wa ligi. Coach, congratulations, 2-1 win again at home, 7 games without a loss, but 7 points on the table. How good is it?
It's good. It's very good. We are very happy. Our fans very happy. Our board's very happy. The players very happy. But what I tell before, we lose a lot of but we have in front of us strong team now. Today, Singida is a good team, strong team. So we tell the players to be focused until the end of the game, because they can score every time. But we lose also. We lose some games. Alors, so I tell or I told congratulations for the player, for the good effort, good spirit, and what we need. And we continue like this to win, not only 7, 8, 9, 10, inshallah.
Inshallah. Mabruk.
Thank you. Thank you. Asante sana.
Shukran. Huyo ni kocha Rachid Taoussi akimaliza kwa kuzungumza jinsi gani ambavyo umekuwa ni ushindi mzuri na ni ushindi ambao miongoni mwa waliouchagiza ni Idi Selemani Ali kwa maana ya Idi Nado, na yeye ndio ambaye ameteuliwa kuwa nyota wa mchezo huu na akipokea zawadi kutoka kwa Benki ya Taifa ya Biashara, wadhamini wakuu wa ligi kuu kwa maana ya benki ya NBC. Amekuwa na kiwango kizuri na amekuwa na wakati bora Idi Selemani Ali, Idi Nado. Hongera sana Nado. Anacheka sana.
Naam, shukrani sana Idi Seleman Nado kwa hicho ambacho umekifanya na hongera kwako, lakini asante pia Alwatan Ramadhan Ngoda kwa hicho ambacho umetujuza moja kwa moja kutoka Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Tuendelee kuangazia mengine makubwa tulionayo hii leo. Timu ya ukaguzi ya shirikisho la soka barani Afrika CAF imekamilisha ziara yake ya kutembelea miundombinu muhimu kwa ajili ya kufanikisha fainali za mataifa bingwa barani Afrika CHAN mwaka 2024, fainali ambazo zitafanyika katika mataifa matatu ikiwemo Uganda, Kenya na Tanzania.
Zitaanza Februari mosi mwakani. Dar es Salaam ni moja kati ya mji utakaotumika kwa ajili ya mashindano hayo.
Ni msafara wa watu wasiopungua 22 ambao wametoka makao makuu ya CAF na wengine ni wataalamu ambao CAF wanafanya nao kazi. Na ugeni huu uliongozwa na mkuu wa idara ya mashindano Bwana Halid, na ujio wao ni walikuja kuangalia maandalizi yamefikia wapi ya CHAN 2024 ambayo itachezwa 25 mapema, lakini na AFCON 27, lakini focus kubwa kwa sasa iko kwenye CHAN kwa sababu ndio iko karibu. Labda niseme tu kwa ujumla wake kwamba tulikuwa nao, wameangalia maeneo mengi. Ukaguzi wao ulilenga kwenye zaidi kubwa la kwanza viwanja vya mashindano pamoja na viwanja vya mazoezi, maandalizi yamefikia wapi. Ni pia wapo waliokwenda kutazama hali za hoteli kwa maana ya kama zina uwezo wa kupokea wageni, zina standard gani. Walikwenda pia mpaka airport kuangalia mazingira ya airport yetu inaweza kupokea watu, wana mambo yao wanayoangalia wao, lakini pia walipika mpaka kwenye kuangalia venues zitakazotumika kwenye draw mbalimbali. Na kwa ujumla wake ni kwamba kwa kiasi kikubwa wameridhishwa na maandalizi yanayoendelea, lakini wamekiri pia kwamba na kuelekeza kwamba bado kuna mambo ambayo hayajakamilika. Wametupa maelekezo na ushauri wa namna ya kuyakamilisha. Lakini kwa ujumla wake tumekaa nao, tumezungumza nao, wameonekana kiasi fulani kuona kwamba ni kweli tuko kwenye mchakato na tunaendelea kukimbizana, na wametoa maelekezo na ripoti ya maandishi wamesema watatupa ndani ya siku mbili tatu hizi kuhusu maeneo mahsusi, lipi hasa tuboreshe zaidi, lipi, ila kwa ujumla wametupa yale ya jumla ambayo tunatakiwa tuongeze jitihada zaidi katika kuyatekeleza. Kwa hiyo tuko vizuri.
Mbali na CHAN, tuelekee kwenye kimataifa sasa, ambapo kutakuwa kuna burudani aina yake wikendi hii. Timu ya Borussia Dortmund inayoshiriki ligi kuu Ujerumani, yani Bundesliga, imepanda hadi nafasi ya 4 katika msimamo wa ligi ya mabingwa barani Ulaya baada ya ushindi wa kwanza ugenini wa magoli 3-0 dhidi ya Dinamo Zagreb mjini Zagreb, Croatia. Taarifa yake Saidi Msumi inaarifu zaidi.
Ramy Bensebaini na Serhou Guirassy yameifanya Borussia Dortmund kufikisha alama 12 na mabao 16 ya kufunga, huku akifungwa mabao 6 pekee baada ya kucheza michezo minne ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. Ushindi huu ambao ni wa kwanza ugenini kwa Dortmund katika mashindano yote tangu Septemba mwaka huu umewapeleka hadi nafasi ya 4 za juu za ligi hiyo wakisaka nafasi ya hatua ya mtoano. Kocha mkuu wa Dortmund Nuri Sahin amesema licha ya kupata ushindi huo dhidi ya Dinamo Zagreb bado na wasiwasi na utimamu wa nahodha wake msaidizi Julian Brandt kabla ya mchezo wa Jumamosi wa Bundesliga dhidi ya Bayern Munich. Brandt mwenye umri wa miaka 28 amekuwa mchezaji muhimu katika kikosi cha kocha Nuri Sahin. Itakuwa ni pigo kwa vijana wa Dortmund kwenye mchezo Derby der Klassiker utakaochezwa Jumamosi ya Novemba 30, 2024 kwenye uwanja wa Signal Iduna Park na kurushwa mbashara kupitia chaneli ya Azam Sports 2 HD. Mpaka sasa katika mzunguko wa tano, klabu ya Liverpool ya England ndio kinara kwenye msimamo wa ligi ya mabingwa barani Ulaya, huku akishinda kwenye michezo yote mitano wakiwa na alama 15, huku nafasi ya pili ikishikiliwa na Inter Milan ya Italia wakiwa na alama 13 wakishinda michezo minne na kutoka sare kwenye mchezo mmoja. Saidi Msumi, Azam Sports.
Turejee nyumbani sasa kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Namungo dhidi ya Yanga siku ya hapo Novemba 30. Mashabiki wa timu zote mbili kutoka Ruangwa wameelezea namna mchezo huo utakavyokuwa, huku kila mmoja akitamba kupata matokeo mazuri. Omari Mikoma kutoka Ruangwa ana undani wa hilo.
Hapa ni katika mji wa Ruangwa na shamra shamra zinaendelea kama unavyoweza kuona mtazamaji, na kubwa zaidi ni kuelekea kwenye mechi ya ligi kuu ya NBC kati ya Namungo dhidi ya Yanga SC.
Yanga na Namungo, kiukweli Yanga kama Yanga ndo anakuja kujiosha kwa mchezo wa Namungo. Gundu lote tunakuja kumwachia Namungo.
Kwa gemu ya kesho kutwa tuna imani Yanga tunamuua. Pale walipopiga wenzetu kidonda, sisi tunapiga msumari. Kama wenzetu walinyengea asali, sisi tunamnyengea madini. Tuna uhakika Yanga atoboi hapa.
Yaani Namungo ni timu ndogo inayoweza kumfunga Yanga. Imefika huko kama mara tatu hivi. Imeonyesha uwezo wake na Namungo bado ipo chini. Kumfunga Namungo kumfunga Yanga hawezi.
Kama ulivyoweza kuwasikia, hao ni mashabiki wa timu zote mbili wameweza kutambiana kuelekea mchezo huo, na kwa taarifa zilizopo tunaambiwa kwamba tayari kikosi cha Yanga kipo hapa mjini Ruangwa kuelekea mchezo huo. Kutoka Lindi, mimi ni Omar Mikoma na hii ni Azam Sports.
Uhakika kesho Mbungi ama kesho amini wiki ya kesho kutwa hapo Mbungi ambapo wananchi Young Africans watakuwa ugenini dhidi ya Namungo. Si mechi nyepesi hasa ukizingatia historia za timu hizo mbili pindi ambapo zinakutana. Lakini mbali na hilo, tuangalie yale makubwa ambayo tumekuuliza kwenye mitandao yetu ya kijamii na kile ambacho umetujibu kupitia swali ambalo lilikuwa linauliza Yanga inawafuata Namungo mapema. Je, mchezo huu unaweza kuwasaidia wananchi kwenye maandalizi yake kimataifa? Swali lilikuwa linauliza hivyo. Tuanze moja kwa moja kuangalia maoni yako uliotuandikia, tukianza na Instagram. Anaitwa Sam Perez anasema ndio, kwa sababu itawasaidia kuzidi kurekebisha makosa yao ya ndani ya uwanja. Pia itamsaidia kocha kwa sababu ni kocha mpya, anahitaji mechi kadhaa ili aweze kujua tabia za wachezaji wake kwenye mechi kamili na sio kwenye mazoezi. Lakini Andrew Stephanie anasema utawasaidia kuwarudisha mchezoni endapo watashinda mechi hiyo ambayo kimsingi ni ngumu, kwani hata Namungo na wao wanaona ni bora waitumie nafasi hii kushinda ili kujiweka sawa katika msimamo wa ligi kuu. Lakini HD Classic Boy anasema mchezo wa Namungo utaisaidia sana Yanga kimaandalizi baada ya kupoteza mchezo wao wa kwanza dhidi ya Al Hilal. Nategemea kabisa mchezo dhidi ya Namungo utakuwa kipimo tosha kuelekea mechi ya pili ya kimataifa dhidi ya MC Alger. Yeye anaona itakuwa kipimo kizuri. Lakini tuangalie Facebook. Huyu anaitwa Rege Zawadi anasema inategemea Namungo watacheza kwa kiwango gani, ila tuseme ukweli ni mechi ya kufuta kwa baadhi ya makosa ya klabu ya Yanga kuelekea kimataifa. Haya, Francis Ndimbo anasema kutoka kule Mbinga, anasema huu mchezo unaweza kuwasaidia wananchi kama maandalizi ya mchezo wao ujao dhidi ya Al Hilal, kwani ukiangalia kwa makini waweza kugundua kuwa Yanga kitimu kama wamekosa fitness na motivation, lakini kwa hiyo kocha anaweza kutumia huu mchezo kuwarudisha wachezaji kwenye winning mentality. Haya, mchezo watakaocheza sio dhidi ya Al Hilal, wana mchezo mwingine Al Hilal wanacheza naye siku ile. Lakini James Masanja anasema yawezekana, maana hata Namungo wana kikosi chenye wachezaji wenye daraja la ushindani mkubwa, na watakia kila laheri timu ya wananchi. Hiyo ni kwa upande wa Facebook. Tumalizie na X ama Twitter hapo zamani. Huyu anaitwa Micro Andrew, anajiita Mwalimu Maulid Manyama wa Tarime, anasema wakicheza bila pupa na wakajituma wanaweza kupata matokeo mazuri na ikawajengea morali ya kuweza kucheza ama mechi za kimataifa ikafanya vyema. Lakini Chazo Nesmo anasema naitwa Chazo Nesmo wa Shinyanga, mchezo wa Yanga dhidi ya Namungo sio mchezo mwepesi, hivyo basi Yanga anauhitaji sana mchezo huu. Lakini Juventin Aniseti anasema ndio, endapo watashinda itawajengea confidence zaidi. Haya ni maoni ya baadhi ya watu ambao wametuandikia kwenye kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii kwenye hilo swali ambalo lilikuwa linauliza hivyo, lakini una nafasi pia kuendelea kushiriki nasi kupitia Azam Sports HD ama Azam Sports TZ kwenye kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Jina langu ni Kenedy Moses, unaendelea kufuatilia Mshikemshike, usiondoke. Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Baada ya kusikia maoni ya wadau kutoka kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, tuzungumze sasa na mchambuzi wa masuala ya kabumbu Godlisten Muro. Nizungumze naye mawili matatu hapa, tuambie mtazamo wake kuhusiana na mchezo huo ambao tumesikia maoni ya wadau. Vipi ndugu yangu, uko vizuri?
Niko vizuri.
Mambo yanaenda au sio?
Mungu ni mkubwa. Naam.
Haya, hayo ni maoni ya wadau ambao tumesikia, kila mmoja anatoa maoni yake. Pengine tuanze na hilo ambalo tuliwauliza wao, na umesikia ambavyo nimeyasoma, kila mmoja amekuwa na mtazamo wake. Ni kwa namna gani hii itarejesha ari ya kile ambacho kimenanili kwa sekunde chache?
Yes, nafikiri saikolojia inajengwa kulingana na matokeo unayoyapata. Kama unakwenda kutengeneza saikolojia nzuri kwenye mchezo, inaweza ikawarejesha sasa kwenye wanaita winning ways, njia za ushindi.
Au sio? Haya ni matokeo ya mechi za makundi za kwanza kwenye ligi ya mabingwa. TP Mazembe alisare akiwa nyumbani, lakini pia Yanga alipoteza magoli 2-0 na hali ni kama ambavyo unaiona. Kifupi, ukijaribu kuangalia kwa haraka haraka mtazamo wako, nini unakiona hasa kwenye ligi ya mabingwa msimu huu?
Yes, ligi ya mabingwa imeleta taswira ya tofauti. Tazama CR Belouizdad, Raja Club Athletic Casablanca na Yanga ni timu ambazo zimepoteza zikiwa nyumbani.
Yeah.
Katika ile dhana ambayo huwa tunasema katika soka la Afrika unahesabu pointi 9 kwenye kundi uzichukue nyumbani. Hizi timu tatu, Belouizdad ambao walikuwa kundi moja na Young Africans msimu uliopita, bila kuwasahau Raja ambao washaikuja hapa wakiwa na kundi moja na Simba, Vipers pamoja na Horoya. Utakumbuka pia wamepoteza dhidi ya AS FAR Rabat. Lakini bingwa mtetezi Ahali ameanza vema dhidi ya Stade ya Abidjan kutoka Ivory Coast.
Chuma 4 kwa 2.
Lakini angalia mwakilishi mwingine kutoka Misri. Unaona timu za Misri zilivyoanza, kwa maana ya Pyramids dhidi ya GD Sagrada Esperança ya Angola, kipigo cha mabao 5.
Yeah.
Lakini mwangalie mwana fainali wa msimu uliopita ambaye alicheza dhidi ya Ahali kwa maana Esperance Sportive de Tunis, nao walianza kwa dhidi ya Joliba ya Mali.
Kwa moja. Shushia mtu chuma 4.
Kwa hiyo unaona finalisti wameanza kwa kishindo, lakini utaona timu ambazo pia zilifanya vema msimu uliopita hazikuanza vema kwa kiwango hicho. Labda ukitazama kwenye kundi la Young Africans, ahueni inaweza ikawa matokeo ambayo pia yamepatikana kwa timu zingine. Tout Puissant Englebert Mazembe dhidi ya Mouloudia Club Alger, walau inaweza ikawapa kuona wanaweza wakaokota.
Au sio? Kwa hapa naweza pakawa pana ahueni na wengi wakawa wanaona kwa sababu kule kuna alama moja moja, kwa mechi ya pili huenda ikafufua matumaini mengine.
Yes.
Tutazame kombe la shirikisho.
Yes.
Timu nyingi hapa ambazo zilikuwa nyumbani hazikuruhusu bao.
Kabisa.
Wengi walianza bila kuruhusu bao. Vipi? Nini unakiona kwenye mechi zinazofuata?
Ya, takribani timu zote kasoro Club Sportif Sfaxien. Hawa ndio waliruhusu dhidi ya Club Sportif Constantine ama Constantinois ambao ni kundi la Simba, kundi A.
Walipasuka chuma moja kwao.
Simba alianza vema pia mechi ambayo pia Musa Pampa Kamara alikuwa top of the game kwa sababu aliokoa mkwaju ambao ulienda kurescue ile pointi zote tatu. Lakini angalia Renaissance Sportive Berkane, huyu alikuwa mwana finali msimu uliopita, alifungwa na Zamalek kwenye fainali ya shirikisho msimu uliopita. Ameanza vema dhidi ya wale Lunda Sul kutoka Angola, Desportivo hao. Lakini Stade Malien, timu ya zamani ya Djigui Diarra, Sadio Kanouté, waliwafunga Stellenbosch toka Afrika Kusini. Kipigo kikubwa, na nakumbuka tulikuwa wote jana usiku hapa, ilikuwa ni mabingwa wa msimu wa 22-23 Union Sportive de la Medina USM Alger dhidi ya Orapa ya Botswana.
Au sio?
Naam.
Bana, shukrani sana Muro.
Naam.
Pasina shaka umetujuza japo kwa uchache, lakini tumeelewa mengi. Tunasubiri mechi zinazofuata.
Asante sana Ken.
Kila la heri. Bana, Godlisten Muro huyo nikizungumza naye kuhusiana na mawili matatu ambayo yanaendelea kwenye ligi ya mabingwa pamoja na kombe la shirikisho. Lakini mbali na hilo, tuendelee kuangazia mengine makubwa tulionayo. Mashabiki wa klabu ya Simba na Yanga mkoani Dar es Salaam wametoa maoni yao baada ya timu zao kutupa karata za mwanzo makundi michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika. Mwenzetu Omari Suleiman anaarifu zaidi kuhusiana na hilo.
Timu ya Mshikemshike viwanjani imefika mitaa ya Aston Villa kwa wazee wa mbao hapa Buguruni, ambapo mashabiki wa timu za Simba na Yanga wapo kwa ajili ya kueleza tathmini zao baada ya michezo ya kimataifa kwa timu zote mbili.
Timu zote bado zina nafasi. Sisi tumecheza, tumeshinda, bado mechi nyingine ambayo tutakwenda kurudiana nao kwa kule kwao, nao hatujajua jinsi wanavyojipanga.
Mwaka jana tulianza katika hatua kama hizi hivi hivi. Tuanza kwa kufungwa, tukaja tukatoa sare. Lakini safari hii tumeanza kwa kufungwa, lakini bado mechi ya pili ipo, tunaenda kucheza away. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa timu yetu na kwa kikosi chetu tutapata matokeo.
Nadhani ni msimu wa mechi za kimataifa takriban ni wa, kwenye kumbukumbu zangu ni wa, tunakwenda ni watano sasa. 4 kwenye klabu bingwa, 1 kwenye shirikisho hii mfululizo. Ni tutarajie mazuri, sisi ni wazoefu kwenye mashindano haya.
Imetuuma sana, ila yote kwa yote tunawapongeza wachezaji kwa sababu tunajua wao ndio wanatupa sisi hamasa ya kufika uwanjani na kuwapa support pale wanapokuwa wapo uwanjani.
Kama mashabiki wa Simba kwanza tumepokea vizuri ule ushindi kwa sababu ni mashindano makubwa ya CAF. Kwa hiyo kikubwa ni kupata ushindi wa aina yoyote katika uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo niwashukuru Simba kwa matokeo waliyopata jana, goli moja, maana yake tumetengeneza alama tatu kwenye safari yetu.
Matokeo ni vitu vya mchezo, kwa sababu tunaona hata Manchester City kaanza kama tulivyoanza sisi Yanga. Kwa hiyo mpira umechezwa hadharani, wachezaji wametengeneza nafasi nyingi, tumekosa magoli. Kwa hiyo tuna imani na timu yetu itafanya tu vizuri.
Unapofungwa basi utakubali matokeo, unaposhinda unakubali matokeo. Sisi wana Simba kwa ushindi wetu tumeukubali kwa mikono miwili. Kutokana na nini? Ule ni mpira. Yule kaja kutafuta pointi tatu muhimu na sisi tumetafuta pointi tatu muhimu.
Hatukutarajia kwamba itatokea vile, lakini yote yote kwa yote ni swala la kumshukuru Mungu tu kwamba huu mchezo umeisha salama. Tuangalie mechi zinazofuata.
Kutokea hapa Buguruni Aston Villa kwa wazee wa mbao, mimi Nomari Suleiman wa Azam Sports.
Mbali na hilo, tuendelee kuangazia tulionayo mengine hii leo mezani. Watoza ushuru wa manispaa ya wilaya ya Kinondoni KMC FC watawakaribisha Tabora United hapo kesho katika uwanja wa KMC Complex majira ya saa 10 kamili za jioni. Kikosi hicho John Matambala yeye anaamini huu ni wakati wa wao kwenda kutumia vyema uwanja wa nyumbani kupata alama tatu dhidi ya Tabora, huku wakitamba kuifunga KMC wakiamini juu ya maandalizi ambayo wamekwisha yafanya mpaka sasa.
Kiujumla kikosi chetu kiko salama kuelekea kwenye mchezo wetu dhidi ya Tabora United. Sisi kama KMC tumejipanga kwenye mchezo wetu wa nyumbani kuweza kupata pointi 3 kwenye mchezo wetu wa kesho. Kikubwa kwamba tutawaheshimu Tabora. Tunajua Tabora ni timu nzuri, ni timu ambayo sasa ukiangalia wana mabadiliko, hasa wakiwa hawana mpira, wako na uwezo wa kudefend vizuri. So sisi kama KMC tumeweza kuangalia kikubwa kwamba ni kwenda kujilinda na zile hatari. Tunajua ni sehemu gani ambayo kwenda kuwadhibiti Tabora. Kwa hiyo sisi tuko tayari, tunawakaribisha ndugu zetu Tabora United kwenye mchezo wetu wa kesho. Kikubwa kwamba sisi kama KMC kupata pointi 3 tu.
Tumerejea salama, hatukuwa na matokeo mazuri, lakini tunaamini unapopoteza ndio unapojifunza. Tuna mchezo mgumu dhidi ya Tabora. Tunawaheshimu sana Tabora kwa sababu wana wachezaji ambao wana experience kubwa. Kwa hiyo heshima utakayowapa itakuwa ndio kwetu ni mbinu bora tutakayotumia katika mchezo wa kesho. Tunaamini tumepoteza mechi mbili zilizopita, na kadri kila siku unapopoteza ndio unavyojifunza. Kwa maana tushajifunza, tumeona wapi tulipokosea na wapi tunapotaka kuelekea. Kwa sisi tumeshamaliza kila kitu na mazoezi ya mwisho tumefanya leo kwa niaba ya mchezo wa kesho. Kwa hiyo sisi tupo tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Nasema yote kwa yote tuko vizuri. Tuko vizuri kwa ajili ya kuwakabili KMC kesho. Tumepanga kila kitu, kesho tupate ushindi. Kwa hatuna wasiwasi. Mashabiki wa Tabora United, wapenzi wasio na wasiwasi, timu yao iko Dar es Salaam, pambana na KMC kesho watarajia ushindi.
Tumeingia Dar es Salaam salama. Pia tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mchezo wetu uliopita. Pointi moja sio mbaya, japo tulikuwa tuna uhitaji wa pointi 3. Tumejiandaa vizuri na tupo kwa ajili ya kupambana. Hatupo kwa ajili ya kumfurahisha labda mtu mmoja mmoja. Tupo kwa ajili ya kufurahisha wana Tabora na Watanzania wote ambao wanatakia mema Tabora United. Kwa hiyo tumekuja KMC watarajie kitu ambacho maybe kinaweza kikawa special kwao.
Nyota hao wakizungumza kuelekea mchezo hapo kesho. Kwa upande wa kikosi cha Nyuki wa Tabora, wao wamefanya mazoezi yao ya mwisho kuwavaa KMC katika uwanja wa KMC Complex hapo kesho, huku baadhi ya wachezaji wa kikosi hicho wakiwa wameonyesha namna watakavyochukulia umuhimu mchezo huo, huku wakiahidi kuvuna alama zote tatu.
Maandalizi tumekamilisha hapa kama ulivyokuwa unaona, asilimia mpaka 90 naweza kusema yako tayari. Ni muda wa kwenda kupumzika, lakini ni muda wa kwenda kusikiliza sasa maelekezo ya mwalimu, nini anahitaji siku ya kesho, kuhakikisha tunakuja kupambania alama tatu dhidi ya KMC. Najua KMC ni timu nzuri na ina wachezaji wazuri, lakini na imani kwa uzuri tuliokuwa nao na kwa ushindani wetu tutafanya vizuri.
KMC wana timu nzuri, umeona, na sio kama kufungwa kwao mechi iliyopita labda walikuwa wako vibaya ama timu yao ina nani, hapana. Ni moja ya sehemu ya matokeo katika mpira. Kwa mimi nina imani mchezo wa kesho hautakuwa rahisi. Mchezo wa kesho ni mgumu, lakini sisi tumejiandaa vizuri, tumekuja kupata matokeo Dar es Salaam.
Naam, Tabora hao wakimalizia mazoezi yao ya mwisho pale KMC Complex jioni ya leo kuelekea mchezo hapo kesho. Tuendelee kuangazia mengine tulionayo hii leo kuelekea mchezo wa KMC dhidi ya Tabora United hapo kesho. Baadhi ya mashabiki wa Tabora United huko mjini Tabora wameendelea kuipigia chapuo timu yao na kujenga imani kubwa kuwa watafanya vizuri katika mchezo huo kutokana na rekodi yao ya mechi za hivi karibuni.
Kwamba kesho KMC tulikuwa tumpige kuanzia goli 2. Kama atakuwa amesave amepona ni 2, ila kuanzia 2-3 ndio tunahitaji pale uwanja wa KMC, uwanja wa kwake, mashabiki wa kwake, ulinzi wa kwake ametupokea sisi, lakini lazima tumpige goli ngapi? Goli 3.
Tumetoka kucheza karibia mechi 4 5 mfululizo, tumepata matokeo uwanjani. Kwa sioni ukwamo wowote. Naona ni mechi ambayo inakwenda kutupa matokeo. KMC tunaona wanajikongoja kongoja. Na niwape tahadhari, kwa nini watu wanatukosea heshima sana sisi? Sisi tunamfunga Yanga, wanafukuza kocha. Sisi tuna draw na Singida, wanafukuza kocha. Kwa hiyo sisi kwani uwezo wetu ukoje? Si uwezo wetu ni mkubwa. Mtu akija kucheza na sisi ajiandae, akae sawa.
Nikiangalia Tabora naona kama vile gari lao limewaka zaidi. Wana wachezaji wenye uzoefu, wana wachezaji wenye quality, wana timu ambayo ukiangalia kuanzia golini, katikati, mbele, unaiona imekamilika. KMC sio wabaya, wanacheza zaidi kitimu ukiwatizama, Lakini hawana quality ya kuwazidi Tabora United.
Tuna nyuki ambao ni nyuki ambao hawana masiara hata kidogo kabisa. Tuna uwezo wa kuteketeza timu yoyote tunapokuwa tumefumba macho. Tabora United, mfumo tunaotumia ni mfumo ambao tunatumia. Unajua hapa chanzo cha hapa Tabora ni machifu. Machifu kuna vitu ambavyo sasa hivi wanatupa, wanasema vijana fanyeni 1 2 3. Kwa hiyo hili swala la mabenchi la ufundi kuondoka halitaishia tu kwa Singida United, litakuwa ni endelevu. Kwa hiyo unapokutana na Tabora uwe na hofu kabisa, na sisi hatuna hofu. Mzinga tunaotumia ni mzinga hatarishi.
Kweli bana, kipato huleta majivuno. Ni mashabiki hao wa Tabora United, lakini tuendelee kuangazia lingine kubwa tulionalo hii leo. Timu ya JKT Tanzania hii leo imefanya mazoezi yake ya mwisho katika dimba la Tanzanite kwa raha kuelekea mchezo wao hapo kesho ambao watakuwa ugenini wakikabili Fountain Gate FC ambao ni wenyeji wa mchezo huo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Helen Kawicha anaarifu zaidi kuhusiana na hilo.
Azamsports imeshuhudia timu ya JKT Tanzania ikijinoa katika nyasi za Tanzanite kwa raha, ambapo hapo kesho itapigwa mbungi ya kukata na shoka kwa wenyeji JKT Tanzania dhidi ya wenyeji wao Fountain Gate FC.
So in preparation it's not bad, wachezaji wote wako kwenye hali nzuri. Kwa wale ambao tumekuja nao, kuna mchezaji ambaye ana shida yoyote. Kwa hiyo namuomba Mwenyezi Mungu tuwe hivyo siku ya leo na kesho tuweze kuamka tuwe salama, kufika kwenye mchezo tukiwa salama zaidi.
Sisi kama JKT tumekuja kwa ajili ya kutafuta alama tatu ambazo zitatufanya tuende kwenye msimamo vizuri. Naamini kwa jinsi technical bench walivyofanya kazi yao na sisi wachezaji ambao tayari tumejiandaa kwa ajili ya mchezo huu, kila mtu ana morali kwa ajili ya kupata alama tatu kwenye mchezo huu.
Na ninaamini kwa namna tulivyo, matarajio yetu, uhitaji wetu katika huu mchezo na namna ambavyo vijana wetu wakitumwa wanawajibika, kwa kweli nina hakika kwa asilimia kubwa kwamba mchezo wa kesho pamoja na ugumu uliopo, lakini dakika 90 zikiheshimishe kichapo cha kizalendo. Tuondoke hapa tukiwa na furaha.
Timu ya JKT Tanzania inashika nafasi ya 10 kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara ikiwa imecheza michezo 10 mpaka sasa na ikiwa na alama 13 mkononi. Helen Kawiche, Azamsports, Manyara.
Tukisalia hapo, mapema hii leo wakizungumza wakati wa mkutano na waandishi wa habari kuelekea mchezo huo, Fountain Gate wameonekana kutegemea mbinu zaidi katika kuamua matokeo ya mchezo huo.
Wachezaji wangu kiafya wote wako timamu, wana ari na wameahidi, kwa maana kwamba tumewapa simanzi, majonzi wapenzi wetu wa Babati ambao wanatupenda sana, wanatushangilia sana. Kesho tunakwenda kutoa zawadi kwao nzuri ili wasahau yale yaliyopita. Wachezaji wote ambao wana majeruhi, kimtoa Shafiki umeshaanza mazoezi. Kwa hiyo Shafiki hayupo kabisa kambini, tulimpa kidogo mapumziko, lakini wale waliopo kambini wote wako vizuri. Yoyote kesho anaweza akasimama kutetea jahazi.
Mbinu kuelekea katika mchezo wa kesho dhidi ya JKT. Sisi wachezaji tunajua umuhimu wa mechi ya kesho, ukizingatia katika michezo ambayo kidogo imepita mitatu hatukuweza kupata matokeo mazuri. Lakini kwa upande wetu sisi wachezaji, sisi kama wachezaji tumekaa wenyewe, tukakosoana wenyewe kabla ya benchi kuja kutukosoa sisi, kwa sababu ni kawaida na lazima tukosolewe ili tuweze kujifunza zaidi.
Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Huu ni Mshike Mshike. Tuendelee kuangazia yale ambayo tunayo hii leo ya kimichezo. Dodoma Jiji imeingia mawindoni kujiandaa na mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Azam FC utakaopigwa Disemba mosi mwaka huu katika dimba la Jamhuri kule Dodoma. Ahmad Ali anaeleza zaidi.
Dodoma Jiji FC baada ya kuzikusanya alama tatu katika mchezo wao wa mwisho dhidi ya KMC, hatimaye wanarejea katika uwanja wa mazoezi kujiandaa kuelekea mchezo wao dhidi ya Azam FC.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi yanaenda vizuri. Tulicheza game iliyopita ilikuwa ngumu, kwa hiyo tulipata siku moja mbili za kufanya recovery, lakini sasa hivi nafikiri tumeanza full session kwa ajili ya kujiandaa na Azam. Kwa hiyo tunataka kile kitu kiendelee tena katika mechi na Azam. Tunajua itakuwa mechi ngumu, lakini kikubwa sisi tunataka pointi 3. Kikosi kiko vizuri, kinaendelea vizuri, majeruhi wanazidi kuimarika. Kwa hiyo nafikiri tuko vizuri mpaka tarehe 1 tutakuwa tayari kwa mchezo.
Kikubwa kila mtu anaelewa kwamba ni mchezo muhimu kwetu,
Na ni mchezo mzuri na ni mechi kubwa. Kwa hiyo automatically tu morali ipo juu kwa sababu kila mtu anaelewa ni mchezo mkubwa na ni mchezo mzuri na ni mchezo mgumu pia. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri na kila mtu yupo tayari kwa ajili ya mchezo huo, kwa sababu utakuwa mchezo mzuri na ni mchezo mgumu na ni mchezo muhimu pia kwetu ili kuhakikisha tunafanya vizuri.
Mchezo kati ya Dodoma Jiji FC dhidi ya Azam FC utapigwa tarehe 1 Disemba katika dimba la Jamhuri hapa jijini Dodoma. Ahmad Ali wa Azam Sports.
Mbali na hilo, tuwatazame Coastal Union sasa, ambapo kocha mkuu wa kikosi hicho Juma Mwambusi amesema kuwa kikosi chake kiko imara katika kuhakikisha kwamba kinaibuka na ushindi kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara dhidi ya Tanzania Prisons. Mariam Shedafa kutoka Tanga anaarifu kwa kina.
Ni wagosi wa kaya Coastal Union wakifanya mazoezi hapa kwenye uwanja wa Popat Lali kwa ajili ya kujiandaa na mchezo dhidi yao na Tanzania Prisons ambao utachezwa Jumapili hii kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha.
Tunashukuru Mungu kwanza, maandalizi yanakwenda vizuri na wachezaji wako na hali. Tuna majeruhi wachache, lakini waliopo wengi wako sawasawa, na tunashukuru Mungu kwa hilo, na wanaitikia mazoezi vizuri, na lengo na madhumuni kabisa kuhakikisha tunajiandaa na hiyo mechi, kwa sababu tumetoka safari ambayo tumeweza kupata pointi moja. Tulikuwa tunataka pointi tatu, lakini haikuwa nafasi yetu, bahati. Kwa hiyo tunasema makosa kama yale yasijirudie tena katika mchezo tunaokuja. Kwa hiyo kama tukipata ushindi basi tuweze kuulinda na tuhakikishe tunaongoza sisi game, ndio lengo letu kubwa sana.
Timu leo hii usiku itaondoka kuelekea jijini Arusha ambako tutakuwa na mchezo dhidi ya Tanzania Prison. Ni mchezo ambao hakuna mashaka utakuwa wavuta ni kuvute. Kwa namna Coastal Union ilivyo sasa, ilivyotengeneza kikosi chenye ushindani, kikosi ambacho tayari kimeshajipata, tunaamini ya kwamba huu mchezo watapaswa tusamehe sana. Tunafahamu ubora na uzuri wao, lakini kwenye mchezo huu we are very sorry for that, kwamba tutahitaji alama tatu, kwa tutahitaji kupata ushindi wa magoli mengi kwao.
Na hapa nimekutana na mashabiki wa Coastal Union ambao wamefika hapa kwa ajili ya kujionea mazoezi ya timu yao.
Timu inavyopiga mazoezi hapa tunatarajia makubwa zaidi.
Vizuri, vijana na damu changa, tuwavumilie, tuwape muda, tutapata matokeo zaidi ya haya.
Mimi nasema kwamba ambaye hajalipia kingamuzi chake kwa mechi hii ili astarehe, angalie burudani. Yaani ni burudani safi, mwenye kujua mpira ambaye ni mtu wa mpira, basi hii ndio mechi ya kuangalia.
Coastal Union wagosi wa kaya wanaingia kwenye mchezo huo wakiwa na alama 13 huku Tanzania Prisons wakiwa na alama 10. Kutoka hapa kwenye uwanja wa Popat Lali, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Na mbali na hilo, tuangalie lingine kubwa. Kocha mkuu wa Mashujaa FC Mohamed Abdallah Bares na baadhi ya wachezaji wa kikosi hicho wamejigamba kuwa wako tayari kuwanyoa Kagera Sugar Jumamosi hii katika dimba la CCM Lake Tanganyika mkoani Kigoma. Jacob Luvilo anaarifu zaidi.
Haya ndiyo mazoezi ya Mashujaa FC katika uwanja wa CCM Lake Tanganyika Kigoma, ikiwa ni takriban siku mbili kabla ya kuikabili Kagera Sugar tarehe 30 mwezi huu, ikiwa ni mchezo ambao utachezwa hapa katika nyasi hizi. Na kocha mkuu wa timu hii Mohamed Abdalla maarufu kama Bares pamoja na wachezaji viungo.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi yako vizuri, vijana wetu wako vizuri. Kama unavyoona vijana na morale kubwa. Kama unavyojua tunatoka nyuma katika mchezo miwili tulipoteza, lakini juzi tumeweza kubahatika mchezo na Namungo tumepata ushindi pamoja na ushindi mwembamba, lakini kitu muhimu kupata alama tatu. Kwa kikubwa zaidi tunaangalia mchezo huu tuhakikishe kuwa tunapata alama tatu.
Maandalizi yanaenda vizuri, mechi iliyopita mwalimu katufunza vitu, tumepata matokeo na tumefanya vile ambavyo ametuelekeza mazoezini. Kwa hiyo tumeweza kuwin mechi ya Namungo, na kwa uwezo wa Mungu inshallah mechi inayokuja tutaweza kupambana.
Morali ipo juu zaidi zaidi kwa sababu mechi iliyoisha tumeshinda. Kwa hiyo morali ipo juu na tunamwomba Mungu tuendelee na morali hii hadi kufikia muda wa mechi ili tuweze kufanya vizuri zaidi.
Na hii ndio tamati yenyewe ya mazoezi haya pande zote hizi, ukiwa umesikia namna ambavyo wanaochukulia mchezo huu. Jacob Ruviro, Azam Sports, Kigoma.
Tugeukie mpira wa pete sasa. Jumla ya timu 7, 4 za visiwani na 3 za bara zinashiriki michuano ya Kombe la Muungano, michezo wa netiboli ambayo imeanza hii leo katika dimba la Benjamin Mkapa hapa Dar es Salaam. Hassan Mvula ana undani wa hilo.
Ni ufunguzi wa michuano ya ligi ya Muungano kwa netiboli ambayo mwaka huu inafanyika mjini Dar es Salaam. Nimezungumza na kaimu katibu mkuu wa chama cha netiboli Tanzania CHANETA, Hilda Mwakatobe.
Wadau wa mchezo wa netiboli tunawaambia jamani, netiboli ni ya kwetu, netiboli ni mchezo mzuri sana. Watu tunawaomba wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kuja kuangalia mashindano haya. Mashindano haya kwa kweli ni mazuri mno kwa sababu timu zitakazoshinda mashindano haya ya Muungano ndizo timu zitakazowakilisha nchi katika mashindano ya Afrika Mashariki. Na mashindano ya Afrika Mashariki kwa mwaka kesho tunatarajia yatafanyika Zanzibar. Mwaka huu tulifanyia hapa Tanzania bara, mwaka kesho tutafanya Zanzibar, na yenyewe yanafanyika kwa mzunguko. Kwa hiyo ikitoka Zanzibar itaenda Uganda, Uganda itaenda Nairobi, Kenya, Kenya itarudi tena hapa. Kwa hiyo tunawaomba ndugu wananchi, watazamaji, wadau wa mchezo wa netiboli pamoja na watu wowote ambao wanaweza wakatusaidia kwa ajili ya kusaidia mchezo wa netiboli hapa Tanzania.
Kwa upande wao makocha wa timu zote mbili ambazo zinacheza mchezo huu wa ufunguzi, kocha wa timu ya Tanzania Prisons kwa upande wa mchezo wa netiboli, lakini pia nimezungumza na kocha wa timu ya Zimamoto, wameeleza namna ambavyo walivyojiandaa katika michuano ya mwaka huu.
Kwa mwaka huu 2024 tumejipanga kuhakikisha kwamba kombe la Muungano linafika magereza bila tatizo lolote, kwa sababu tumejipanga, tumepiga mazoezi kwa muda mrefu. Tunamshukuru Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza kwa kutuwezesha kukaa kambini kwa muda mrefu. Hivyo wachezaji wameahidi watahakikisha kwamba wanaitendea haki jeshi kwa kuhakikisha kwamba anachukua kombe la Muungano.
Tumejipanga vizuri kwenye mashindano ya Muungano. Mashindano ya Muungano tumejipanga vizuri kwa sababu ushindano wetu mzuri kwamba Zanzibar tulishindana vizuri kwenye mashindano ya ligi ya Zanzibar kutokea nafasi ya pili. Kwa hiyo tumekuja kutupa tena karata yetu ya pili hapa.
Ni michuano ya mchezo wa netiboli kwa ligi ya Muungano hapa mjini Dar es Salaam, ni katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Unaoona hapa ni Zimamoto ya Zanzibar dhidi ya Magereza. Nikiripoti kutoka Benjamin Mkapa, mimi ni Hassan Mvula, Azam Sports.
Naam, tukisalia kwenye taarifa za mlengo huo, mabingwa wa Zanzibar katika mchezo huo wa netiboli timu ya KVZ wametamba kuibuka na ubingwa wa michuano ya Kombe la Muungano iliyoanza leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Mwandishi wetu Hassan Ahmed Mvula kwa mara nyingine amezungumza nao.
Kwa mwaka huu tumeshiriki mashindano ya Muungano kuja kuchukua ubingwa wa kwenda nao Zanzibar. Mwaka jana tulikuwa mshindi wa pili, tulicheza finali na TAMISEMI, wenzetu wakachukua, sisi tukachukua mshindi wa pili. Lakini mwaka huu kwa kikosi changu kilivyo, naamini ubingwa tutenda nao Zanzibar.
Mimi mpaka sasa hivi vijana wangu nimewaandaa vizuri na nimewaandaa kwa ajili ya ushindi. Na mimi nimekuja kupambana. Kwa maana hiyo hapa nakuja kupambana na ahidi ushindi kwa sababu sitoogopa sijui Magereza, sijui JKT, sijui nani. Yaani mimi nimekuja kwa ubingwa.
Kwa upande wa mashindano ya ligi ya Muungano, sisi siku zote tunakuwa tunashiriki na mara hii tumejiandaa vizuri na tumepania kwa ajili ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya Muungano. Kwa wapenzi wetu na mashabiki wajiandae, kwa sababu timu iko vizuri, tumejipanga vizuri, kocha ametupa maelekezo ya kutosha kupitia kwenye uwanja na sisi wenyewe wachezaji tuko vizuri, wajiandae kwa ajili ya kuja kupokea kombe tu, aidha bandarini ama uwanja wa ndege.
Asante kwa kuendelea kufuatilia Mshike Mshike. Twende mapumziko mafupi, tutarejea, usiondoke. Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Huu ni Mshike Mshike. Maandalizi ya mashindano ya ligi ya taifa ya mpira wa wavu yameanza huko jijini Dodoma na tayari timu 11 za wanaume na 5 za wanawake zimethibitisha kushiriki mashindano hayo yanayotarajiwa kuanza kutimua vumbi tarehe 2 hadi tarehe 9 Disemba katika viwanja vya Mtekelezo. George Mara anaarifu zaidi.
Mashindano haya yanatarajiwa kuanza kutimua vumbi lake Jumatatu ijayo, ambapo tayari uongozi wa shirikisho la mpira wa wavu umewasili hapa Dodoma kwa ajili ya kuweka mambo sawa.
Kama shirikisho tumeshaingia mkoani Dodoma kwa ajili ya maandalizi ya mashindano ya taifa, mashindano ya mpira wa wavu taifa kwa maana ya Taifa Cup, na tutakuwepo kuanzia tarehe 2 mpaka tarehe 9 kwenye jiji la Dodoma kwenye viwanja hivi vya Central School maarufu kama Mtekelezo, maeneo ya Mtekelezo.
Timu 16 za wanaume na wanawake zimethibitisha kushiriki, huku milango ikiwa bado iko wazi kwa timu ambazo
zinataka kushiriki.
Mpaka sasa timu ambazo zimethibitisha kushiriki ni timu 11 kwa upande wa wanaume na timu 5 kwa upande wa wanawake. Mashindano kama nilivyosema yataanza tarehe 2 mpaka tarehe 9. Kwa hiyo tunakaribisha sana wadau na wapenzi na watazamaji wa mchezo wa mpira wa wavu kwenye viwanja hivi kwa ajili ya kuja kushuhudia mashindano haya. Lakini pia kwa zile timu ambazo hazijathibitisha bado kushiriki, nafasi bado ipo, tunapokea timu mpaka tarehe 1 mwezi wa 12, bado tutakupokea timu.
Godwin anasema mwitikio wa mwaka huu ni mkubwa ikilinganishwa na msimu uliopita.
Mwitikio mwaka huu umekuwa mkubwa zaidi. Mwaka jana tulikuwa na timu za wanaume 5 tu na kwa wanawake zilikuwa timu 2 tu. Na sasa hivi ukiangalia timu zaidi ya 11 kwa upande wa wanaume na timu zaidi ya 4 kwa maana ya 5 kwa upande wa wanawake zimethibitisha kushiriki.
George Mbara, Azam Sports, Dodoma.
Draw ya mechi za ukanda wa CECAFA kuwania kufuzu fainali za kombe la mataifa Afrika AFCON kwa vijana chini ya umri wa miaka 17 imefanyika hii leo mjini Kampala nchini Uganda, na rasmi mbio hizo zitaanza kunguruma Disemba 14 na kumalizika Disemba 27 mwaka huu mjini humo. Jumla ya timu 8 ikiwemo Tanzania zitachuana kwenye makundi mawili ya mashindano kabla ya kuzipata timu mbili zitakazoelekea nchini Cote d'Ivoire hapo mwakani. Na sasa tuyaangazie makundi hayo ambayo yanaundwa na nchi wanachama wa Baraza la Vyama vya Klabu za Soka Afrika Mashariki na Kati, yani CECAFA. Tuanze kuangalia makundi hayo namna ambavyo yanaonekana. Hili ni kundi A, timu kuna Uganda, Ethiopia, Tanzania pamoja na Burundi. Ni timu takriban 4 ambazo zilishiriki CECAFA juzi tu hapa, na kama ulikuwa unafuatilia michuano hiyo ilikujia moja kwa moja kupitia kisimbuzi chetu cha Azam. Lakini kundi B kuna Somalia, Sudan Kusini, lakini pia Sudan pamoja na Kenya. Haya ndio mataifa ambayo ni kutoka ukanda wa CECAFA, ambapo kutoka hapo watakaotoka watakuwa miongoni mwa wanaowakilisha ukanda kwenye michuano ya kombe ama ligi ya mabingwa barani Afrika kwa vijana chini ya umri wa miaka 17. Bali na hapo tusalia hapo, lakini tukiangalia kikapu sasa, nyota LeBron James amefikisha triple double yake ya 6 ndani ya ligi ya cup Marekani kwa maana ya NBA, na hii ni mara baada ya kuiongoza timu yake ya LA Los Angeles Lakers kuifunga San Antonio Spurs kwa alama 119 kwa 101 kwenye mchezo uliochezwa alfajiri ya Novemba 28 mwaka 2024 nchini Marekani. Taarifa yake Juma Kinanguka inaarifu zaidi.
James, raia wa Marekani mwenye umri wa miaka 39, alifunga vikapu 16, kuchukua ribaundi mara 10 sambamba na kutoa pasi za usaidizi wa mabao mara 11 na Lakers kuzuia rekodi mbaya ya kupoteza kwenye michezo mitatu mfululizo ndani ya NBA. Anashika nafasi ya 5 kwenye rekodi ya nyota wanaoongoza kwa kufunga triple double kwa muda wote ndani ya NBA, ambao tayari amefunga mara 118 kwenye michezo 1510 katika ligi ya kikapu Marekani. Upande wa pili, nyota Mfaransa Victor Wembanyama alifunga vikapu 20, kuchukua ribaundi mara 10 na kutoa pasi za usaidizi wa mabao mara 2 na kushindwa kuzuia kichapo hicho kutoka kwa Lakers. Matokeo mengine kwa upande wa kanda ya mashariki, Cleveland Cavaliers inayoongoza kwenye kanda hiyo imepokea kichapo cha kwanza wakiwa nyumbani mbele ya Atlanta Hawks kwa alama 135 dhidi ya 124. Nyota Trae Young alifunga vikapu 20 sambamba na kutoa pasi za usaidizi za mabao mara 22, huku mchezaji mwenzake DeAndre Hunter akifunga vikapu 26 kwenye mchezo huo. Golden State Warriors ikicheza bila ya nyota wake Stephen Curry aliye na majeraha walipoteza kwa alama 105 dhidi ya 101 mbele ya kinara kanda magharibi Oklahoma City Thunder, huku nyota Shai Gilgeous-Alexander akifunga vikapu 35 na kupelekea kichapo cha tatu mfululizo kwa Warriors mpaka hivi sasa. Juma Kinanguka, Azam Sports.
Turejee nyumbani. Shule ya msingi Malaika iliyopo Kigamboni, Dar es Salaam, inayoshiriki michuano ya Just Fit Inter-School Games imeendelea na maandalizi kwa wanafunzi katika mchezo wa kuogelea na mpira wa miguu wa shule hiyo. Makocha na wachezaji wameelezea namna walivyojiandaa kuhakikisha kuwa wanajitoa kimasomaso katika michuano hiyo inayotarajiwa kufanyika wikendi hii katika viwanja vya Gymkhana, Dar es Salaam.
Wetu wana hari kubwa kabisa ya kwenda kushiriki kwenye mashindano haya ya Just Fit Swimming Competition, ukizingatia kwanza ni mara ya kwanza ambapo shule ya Malaika Schools inashiriki na tunaamini kwamba tutafanya vizuri.
Nimeandaa waogeleaji wangu vyema, kwa hiyo natumai wataenda kushindana na kuitangaza shule kwa ukubwa zaidi.
Tumejiandaa kuenda kwenye competition ya Just Fit Gymkhana. Ndio tutafanya vizuri. Asante kwa hii opportunity kufanya hii Just Fit competition. Asante wazazi Kunifundisha kuogelea vizuri, kunipa hii opportunity. I'll work hard.
I promise everyone that I've met along the way in the training that we should win, that we must come number one in the inter-school competitions.
Competition sambe uongo, mimi ajui shule ingine na timu ingine sha kama imesigiliza bon, lazima rendelee. Sasa anafanya jitahidi rende mbali.
Na sisi tumejiandaa vizuri sana. Mwalimu wetu katuandaa vizuri kwenye michuano ya Just Fit. Kwa hiyo tunawaambia hivi, tumejiandaa vizuri na tunasubiria Just Fit.
Haya, tukamilishe na muhtasari wa mengi tuliyokuwa nayo hii leo. Shirikisho la soka barani Afrika lafanya ukaguzi wa miundombinu nchini Tanzania kuelekea fainali za CHAN 2024. Uhondo wa ligi kuu soka Tanzania bara umeendelea hii leo Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam, ambapo Azam FC wameshinda magoli 2-1 dhidi ya Singida Black Stars. Na Borussia Dortmund yatuma salamu mpya kwa Bayern Munich kuelekea Del Clasico wikendi hii. Mwisho mshike mshike, kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha haya, jina langu ni Kenedy Moses. Tukutane wikendi hii.